Ndugu mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa kwa kupata habari zinazo trend Bongo lakini nje ya Bongo. So ili wa kwanza kupata update hizi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini vile vile tu usisahau ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. So tunafahamu kabisa ni kitu gani ambacho wasanii wa Afrika wanakifanya, lakini pia tunafahamu mchango wa wasanii wetu wa Tanzania, vitu ambavyo wanavifanya. Tunajua kabisa Tanzania tuna wasanii maarufu wengi, watu kama kina DIAMOND Platnumz, watu kama ALIKIBA, watu kama Rayvanny, watu kama HARMONIZE, watu kama vile wakina Mbosso, Lava Lava, wapo kibao, wakina Marioo, wakina Aslay, wakina Shetta, wapo wengi kusema za ukweli ambao wanafanya vizuri. Lakini sasa hii ni orodha ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi Afrika, ama watu wenye mkwanja mkubwa zaidi Afrika. Basi hawa ni matajiri wa Afrika tunaweza kusema. Je, mtu mzima DIAMOND Platnumz atakuwepo katika hao watu zaidi ya 20 Afrika nzima kwa anaongoza mkwanja? E bana, stay hapo hapo ili ujue kabisa mtu mzima DIAMOND yuko upande gani. So ikiwa basi ni kampuni ya Paz ambayo iko Ghana, hiyo imeweza kuorodhesha wanamuziki matajiri zaidi Afrika, ambayo orodha hiyo haifuati umaarufu au utajiri wao, bali unaangalia ni jinsi gani ambavyo wasanii hao wana pesa nyingi kutokana na kazi zao za muziki. Basi tunaanza msanii namba 1 kabisa, anajulikana kwa jina la Akon. Akon huyu bwana ni raia wa Senegal na Marekani. Hakuna mtu ambaye hamjui Akon, ambapo tunamjua Akon ni mwanamuziki ambaye makao yake ni Marekani na inasemekana ana utajiri wa dola milioni 80. Msanii namba 1 kabisa ni Akon mwenye utajiri wa dola 80 milioni. Lakini msanii wa pili anaitwa Black Coffee, ambaye msanii huyu ni wa Afrika Kusini na ana utajiri wa dola milioni 60. Nadhani umeelewa hapo, ambapo huyu bana ni producer na DJ akijulikana kwa jina la Black Coffee akishika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu ni Hugh Masekela ambaye huyu naye pia ni wa Afrika Kusini, ambapo mwanamuziki huyo anayefahamika pia kama Blahyi ana utajiri wa dola milioni 60. Ni msanii wa tatu huyo Hugh Masekela ambaye ana utajiri huo wa dola milioni 60. Lakini msanii namba 4 ni Don Jazzy ambaye pia naye yupo Nigeria, ambaye utajiri wake huyo Don Jazzy ni dola milioni 100. Utajiri wake ni dola milioni 100. Basi tunafahamu kabisa huyu mtu aliweza kushinda BET Award mwaka 2019 Don Jazzy, na pia vile vile aliweza kuwekwa katika kategori ya New Discovery Producer. Basi lakini huyo ni msanii namba 4 kwa utajiri. Lakini msanii mwingine ni Tinashe ambaye ni mzaliwa ama ana uraia wa Zimbabwe na Marekani, ambaye utajiri wake ni dola za Kimarekani milioni 5. Tinashe akiwa nafasi ya 5. Nafasi ya 6 akiwa ni Jidenma Nigeria. Jidenma Nigeria akiwa nafasi ya 6, ambapo ana utajiri wa dola milioni 7, ambapo Jidenma bana tumeona kabisa ana uraia wa Nigeria lakini ana uraia wa Marekani. WIZKID, Wizking, Wiz kila kitu baba lao akiwa nafasi ya 7 akiwa na utajiri wa dola milioni 12, ambaye huyu WIZKID bana ni top performance, ambapo anaonekana akiwa na balaa lake sana katika stage. Hakuna mtu yote asiyejua balaa la WIZKID katika stage, hakuna mtu asiyejua balaa la WIZKID katika utunzi wa nyimbo, hakuna mtu asiyejua balaa la WIZKID anafanyaga nini pindi tu unapompa nafasi. Lakini msanii namba 8 ni DAVIDO, ambaye huyu msanii bana ni wa Nigeria na ana utajiri wa dola milioni 20.
Tunafahamu kabisa Davido na Wizkid ni wasanii always, kama umegundua katika kategori nyingi huwa wanakuwa wanafatana. Sijajua ni kwa sababu gani, bali inaonekana hawa watu wana vitu fulani ambavyo vinafanana. Wana ustaa fulani hivyo ambao wanafanana, lakini watu wakisema kwamba Davido ni high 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 ambaye anapenda sana kufanya kazi tofauti na WIZKID akionekana ni high talented person na ukilinganisha na Davido, lakini Davido anaonekana kama vile ni mchapa kazi, yani ni ule mtu ambaye anajituma yani ni Mondi wa Tanzania yule au Mondi wa Nigeria, kwa sababu anaonekana kabisa akiwa anatumia nguvu nyingi sana kuweza kupushi mziki wake. Basi Davido akiwa ameshikilia katika nafasi ya 8 katika utajiri na akiwa na utajiri wa dola milioni 20. Basi mtazamaji wangu, ikiwa sasa mtu mwingine anayefuata namba 9 ni Sarkodie. Sarkodie bwana naye amewekwa katika orodha hiyo, ambaye msanii huyu ni wa Ghana na utajiri wake ni wa dola milioni 7. Sarkodie bwana ni msanii fulani ambaye yuko cool sana, ni msanii fulani ambaye yuko fresh, msanii fulani ambaye bana ananyuka kinoma noma, yani yuko vizuri by the way. Lakini bana msanii mwingine na msanii namba 10 ni msanii Shatta Wale. Shatta Wale bana ni msanii namba 10 ambaye anatokea pale Ghana. Msanii huyu bana yupo vizuri na anaogelea katika utajiri wa dola milioni 6. Basi bana huyo ni Shatta Wale ambaye yupo pale Ghana. So msanii namba 11 ni Burna Boy, msanii kutoka pale Nigeria, ambapo ana utajiri wa dola milioni 4. Lakini Two Face vile vile anafuatia nafasi ya 11 akiwa na dola milioni 22. Lakini pia D'banj akiwepo nafasi ya 13 akiwa na dola ama utajiri wa dola milioni 22. P Square kama kawaida nafasi ya 14 akiwa na utajiri wa dola milioni 70. Bana soma siala. Lakini Aka akiwa na utajiri wa dola milioni 9.3. Na wa mwisho kabisa nafasi ya 15 ni Cassper Nyovest. Bana, chanzo kikiwa ni Pazi Ghana, ambapo wameweza kutoa orodha hiyo ya matajiri 15 ambao wanashikilia barani Afrika kwa ujumla na utajiri wao. Basi watu wengi wanajiuliza, mbona sasa Diamond Platnumz mtu mzima Simba hayupo katika orodha ya matajiri, wakati tunajua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz kibongobongo anaonekana kuwa na pesa nyingi sana? Basi hilo sasa ni swali ambalo watu wengi wanashindwa kuelewa. Kwa nini mtu mzima Diamond Platnumz anakuwa hana hela za kuwazidi wakina Davido, na wakati anaonekana mtu mzima Diamond Platnumz kuna wakati anawazidi wote hao wakina Davido, wakina WIZKID, wakina nane. Ni kwa sababu gani yeye anaonekana hana pesa nyingi sana? Lakini jibu lake ni kwamba bana, show ama wenzetu wanavyofanya na huku sisi tunavyofanya ni tofauti sana. Wenzetu kule wana platform nyingi sana ambazo zinawasaidia wao kufanya mziki, lakini pia wao ni rahisi sana kupenetrate katika masoko ya Ulaya, ambapo Ulaya ndo kuna kuaga na hela sana. Lakini watu wengi pia wakamzungumzia Alikiba, why pia Alikiba hajakuwepo, lakini the same sababu ni hizo hizo, kwa sababu sisi bado Tanzania huku ni wadogo, hivyo kupata zile shavu za kupiga hela nyingi sana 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 unakuta hamna, watu wanadunduliza na vishoo vya hapa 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 na pale, hivyo inakuwaga ngumu sana Utajiri wa mtu kufikia pale kwa kina Davido, kufikia pale kwa kina WIZKID, kufikia pale kwa kina Akon, kufikia pale kwa kina D'Banj. Basi mtazamaji wangu, ikiwa tu hiyo ndio orodha ambayo imetolewa na Paz, ni kituo kipo Ghana hicho. Basi mtazamaji wangu, ikiwa na nina imani kabisa umeelewa vya kutosha au jinsi gani matajiri wa Afrika wapo katika tasnia ya muziki. Hivyo basi mtazamaji wangu, mimi ni sign out, lakini tu usisahau kusubscribe na kutani on notification yako, utakuwa umetisha sana.